Naam, hapa ni kwenye ukumbi wa kanisa la FPTC Free Pentecost Church of Tanzania hapa mjini Masasi, na tupo hapa kwa ajili ya zoezi moja ambapo tunaambiwa kuna mwananchi mwenzetu wa maeneo Masasi ambapo nyumba yake iliunguliwa na moto. Kwa hiyo kanisa hili limetoa mchango kwa ajili ya huyo mwananchi wa mitaa hii ya Nyasa. Ungana nasi kwenye kipindi hiki ili uweze kujionea kipi ambacho Free Pentecost Church of Tanzania wamekitoa kwa ajili ya huyo. Na pia tuko na mchungaji wetu, naye ana machache ya kuzungumza, lakini pia baadaye tutawasikia wenye nyumba ambayo imeunguliwa na moto wana yapi ya kuzungumza ama wana shukrani zipi wanazitoa kwa hili kanisa la FPTC Masasi.
Kimsingi leo tarehe 20 tulikuwa na zoezi ambalo tulikuwa tunalifanya hapa kanisani kwa kushirikiana na waumini wote ndani ya kanisa kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu Bwana Maulid Hassani Mtukula ambaye ni mkazi wa eneo hili la Nyasa, ambaye aliyekutwa na tukio la kuunguliwa na nyumba yake, janga la kuunguliwa na nyumba yake katika eneo lile la Nyasa. Kimsingi baada ya kupata taarifa hizi za janga hilo, uongozi ulifika wa kanisa ulifika eneo lile na kunipatia taarifa ya kwamba yuko ndugu jirani ambaye amepatwa na tatizo hilo, na kwa sababu kama kanisa tuliona kwamba ni vizuri na sisi tuweze kushirikiana nao kwa ajili ya kuona jinsi ya kuweza kuwasaidia. Na kwa siku ya leo tulifanikiwa kuchangia kiasi cha fedha cha shilingi 115,500, lakini pia tulifanikiwa kuchangia bati bandari moja, lakini pia tuliweza kuchangia chakula, mahindi kiasi cha kilo 20, mchele kilo 20, na mihogo mikavu tunaita makopa, pamoja na vyombo vya ndani, mavazi, magauni kama 30, mashati 46, vitenge 8, viatu pea 3, pamoja na shuka, neti. Na kwa kuonyesha upendo wetu kwa wanajamii wanaotuzunguka katika eneo hili tuliokuwepo hapa Nyasa Masasi, tunatoa wito wetu kwa viongozi wa serikali ya mtaa.
Kwa kifupi ninaweza nikasema kwamba tukio la mwenzetu la kuunguliwa na nyumba lilitugusa kama washirika, na kwa sababu ni sehemu ya jamii, na ukizingatia kwamba huyu ndugu hakai mbali sana na kanisani kwetu. Kwa hiyo tulipata wito wa kuweza kumsaidia, kumchangia kama ambavyo ameongea mchungaji. Ni kweli tumejitoa kwa kiasi ambacho tumefanya kama washirika kwa ajili ya kumuunga mkono, na tutaendelea kufuatilia maendeleo yake ili tuhakikishe kwamba angalau anapata rescue ya maisha yake pale alipo, kwa sababu mvua zinakaribia kunyesha na kwa sababu nyumba zote kabisa ziliungua, hawezi kupata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu kutaka kujua ni namna gani ambavyo anaweza pia akapata maisha kama maisha mengine ya kawaida ya watu wengine ambao wanaishi, ukizingatia mvua zinakaribia kunyesha. Kwa hiyo
Tumeguswa na tukio lililowakuta hawa wenzetu. Kwa hiyo kama kanisa tumefanya kile tulichoweza, tumetoa kile tulichoona tunacho ili tuwasaidie, tuwawezeshe angalau hata kujikizi maisha siku mbili tatu. Lakini pia niombe kwa watu wengine wote wanaotuzunguka, kwa sababu hawa wenye janga hili bado wana watoto wadogo wanasoma, pia wanahitaji msaada mkubwa. Daftari za watoto zimeungua kule ndani, kila kitu chao kimeungua. Kwa hiyo niombe, nitoe rai kwa wananchi wengine, yeyote anayesikia au kuona chochote alichonacho, naomba awasaidie ili watoto waweze kwenda shuleni na mahitaji mengine na maisha yaweze kuendelea.
Ambayo nimepatwa na ajali ya kuunguliwa majumba yangu moto. Kwa hiyo kanisa limenisaidia na ninaomba serikali nayo inisaidie kwa majanga yaliyonikuta, maana vitu vyote nimeunguliwa, chakula na mimi mwenyewe kuumia kwenye kuokoa, mguu nimeteteleka. Kwa hiyo ninaomba msaada kwa serikali na pia na kanisa nayo iliyonisaidia, nashukuru.